Ndunye, hatimaye tumemkamata. Alikuwa anajifanya mjanja sana huyu, ila leo cha moto atakiona. Leo nilikuwa natakiwa tumpatie adhabu moja ambayo haijawahi kutokea. Tuanze na makonzi. Mpige konzi la kwanza. Lamba mkono. Kuna ladha gani?
Kuna ladha chumvi chumvi.
Safi kabisa. Kijana, na usipoendelea kusema tutakuadhibu hapa mpaka jioni. Unatakiwa mtaje mwenzio. Mwenzio yuko wapi? Mwenzio yuko wapi? Ndunye, hasemi? Haya, mpige la mkwanguo. Sasa wewe unajitia mjanja, hutaki kuzungumza. Sisi ni samaki wema, lakini umeingia katika mtego wetu. Leo tutakukomesha mpaka umtaje mwenzio yuko wapi. Ndunye, hivi unakionaje kichwa chake?
Kama kingekuwa ugali, watu angelia na samaki changu.
Sawa kabisa. Kijana, tunakuamuru ya mwisho, useme ukweli. Usiposema utaendelea kubaki hapa hapa. Ndunye, kwa sasa tuende tukamtafuta, tuhakikishe tunamkamata yule mwenzie na tumlete hapa.
Nipigeni tena, nipigeni, ila baada ya muda nyie wote wawili nitawafanya nyama yangu, na jinsi mlivyonona nitawalamba.
Huwezi kufanya chochote. Ndunye, tuondoke. Analeta kiburi, mwache hapa hapa.
Wewe samaki wako wapi?
Samaki nimewadondosha.
Wewe.
Ilikuwa kaka, ilikuwa bahati mbaya.
Wewe, hebu kuwa serious ujue. Umedondosha hela ujue.
Kaka, mfuko ulikuwa umetoboka, mimi niko sijui.
Hivi unajua kama wale ni samaki watu wale?
Samaki watu?
Mama Kaa.
Bema Mkwezi.
Mbona sikuelewi? Kuna nini kinachoendelea? Ha?
Kinachohusiana na nini? Mbona unaniacha nje hapana?
Mama Kaa. Baharini haupo, nchi kavu haupo. Yaani haueleweki tu.
Kuhusu nini? Mama Pweza. Mimi mbona nipo tu, kama kuna unalojua niambie.
Sawa. Nilipokuja duniani nilikutana na Loveness. Na aliniambia mawili matatu. Na hayo mambo unayafahamu wewe.
Najua hauwezi kujua. Wale ni samaki watu wale. Na ile pale ni pesa ile. Samaki mmoja milioni 3. Kwa pale unarudisha karibia milioni 9 nzima pale. Hivi mdogo wangu unajielewa wewe?
Kwa hiyo kaka tunafanyaje?
Umemwaga wapi? Wapi umepita wewe?
Kule.
Haya twende, ongoza huko tukatafute.
Hapo hapo ndo nilikuwa napata. Pa Loveness hapo. Kumbe wewe mlikutana na Loveness duniani. Kwa hiyo wewe kumbe unatoka unaenda duniani, Loveness anatoka anaenda nchi kavu. Sasa mnayoyafanya huko mimi sijui, wewe unakuja kuniuliza mimi. Mimi na wewe tumekutana duniani? Mpaka uje uniulize hilo mimi? Eh? Mbona kama wewe ndo unanificha kitu? Hebu niambie kuna nini huko? Au ulivyokutana na Loveness kuna nini kinaendelea nikwambie?
Waswahili wanasema lisemwalo lipo na kama halipo linakuja.
Mama Pweza, ndo shida yako Mama Pweza. Usizunguke zunguke. Wewe niambie tu kinachoendelea kwa sababu wewe na Loveness ndo mmekutana huko. Mimi haujaniona, mimi nipo tu hapa na sijui chochote maskini. Eh?
Mama Pweza, sina haja kuongea mambo mengi. Yatajulikana tu.
Na nichokonoa?
Mnataka kujua undani wangu na sitakuja kuwaambia. Mimi ndo Mama Kaa.
We binti, kwa sasa upo kwenye kifungo kikubwa sana. Ili uweze kutoka katika kifungo hiki, kuna kazi natakiwa nikupatie.
Kazi gani hiyo utakayonipatia?
Basi sawa. Kuna kazi moja nadhani nilikuambia kuhusu ule samaki. Basi nataka umfuatilie mdogo mdogo ili tuweze kumnasa katika mtego wetu.
Sasa nitawezaje kuwa na urafiki naye?
Usijali, mtakuwa marafiki tu. Mimi nitakupatia pesa. Unaona? Halafu ile pesa utamfuata kwa nyuma nyuma akiwa anatembea njiani. Utampatia pesa, utamwambia dada umedondosha pesa. Na akikuuliza jina, mwambie unaitwa Nilma ili uweze kufanikisha kazi yako. Sawa?
Sawa.
Chukua hiyo. Hakikisha unakuwa makini sana.
Sawa.
Tunataka tumnase aingie katika mtego wetu.
Sawa, nimekuelewa.
Fanya kama nilivyokuambia.
Alidu Dambala. Alidu Dambala. Alidu Dambala. Lumbale, kuna taarifa yoyote ambayo unayo kuhusu Mama Kaa?
Hapana. Sina taarifa yoyote. Kuna shida?
Ndiyo. Kuna mambo yanayoendelea humu nchini na kuna jambo linalodondosa ndugu yetu sisi. Hivyo nimekuuliza nikiwa na maana kwamba kama hujui basi utusaidie kufuatilia.
Dada, dada, dada. Umedondosha hela yako.
Asante sana dada yangu. Ni watu wachache wenye moyo kama wa kwako.
Usijali kwa hilo. Lakini samani dada, naweza kukuomba kitu?
Sawa, unaruhusiwa.
Mimi naomba niwe rafiki yako.
Urafiki?
Ndiyo.
Sawa, nimekubali, lakini mimi kuna sehemu nawahi pale mbele. Kwani wewe unaishi wapi?
Mimi naishi hapo tu kati.
Basi sawa, maana kuna sehemu nataka niwahi, tutakutana siku nyingine.
Basi sijali. Haya, asante.
basi
Mama Pweza, sina taarifa yoyote na sijui chochote na sina maagizo yoyote. Sina taarifa yoyote ya Mama Kaa na sijui chochote na sina maagizo yoyote na sijakutana naye.
Sawa. Basi naomba msaada wako, maana bila ninyi sisi hatutaweza.
Sawa.
Ni kweli utatusaidia?
Kama vile ilivyokuwa mwanzo tulivyokuwa tunashirikiana, na hata sasa hivi vile mtakavyohitaji tutasaidiana. Hilo halina shida Mama Pweza.
Naomba ufanye hivyo na nitashukuru kama utatufanyia hivyo.
Huyu atakuwa kashtuka. Hapa cha kufanya ni kumtafuta ndugu yangu Pama tu, tuachane na haya mambo yao. Kama wana ugomvi Mama Pweza na Mama Kaa watajua wenyewe bwana. Sisi tutawaachia maugomvi yao.
Asante sana shoga yangu ulivyonisaidia siku ile.
Usijali, kusaidiana ni kitu cha kawaida kwa sisi binadamu.
Oh, jina lako nani?
Jina langu mimi naitwa Nilma, sijui wewe.
Oh, una jina zuri. Mimi nilikuwa naitwa Shfaina. Kama utojali shoga yangu, twende basi nyumbani kwetu kapaone.
Yule si samaki mtu yule. Nyumbani kwako?
Ndiyo.
Ni hapo tu mbele?
Ndiyo.
Basi sawa, lakini wewe mkoani kwako ni wapi?
Uko mbali.
Mbali? Mbali wapi?
Wewe usijali shoga yangu, utapajua tu, wesha kwa ndugu wangu, usijali. Twende basi.
Uko serious nikapaone nyumbani kwenu?
Ndiyo.
Ah, basi sawa, twende.
Ina maana siku hizi binadamu anashirikiana na majini? Au hajui kama yule ni samaki mtu? Ni lazima nimfikishie kaka. Haiwezekani. Ah, samaki watu tukifanikiwa kuwakamata tutakuwa matajiri sana. Acha niende nikamwambie kaka.
Vipi, una habari gani huko uliyoipata?
Leo mimi nina habari nzuri kwa sababu yule mdada nimeungana naye urafiki.
Basi sawa, ni vizuri zaidi. Na kitu kingine unatakiwa umfuatilie taratibu mpaka ujue anapoishi. Sio, unanielewa?
Sawa, usijali.
Na basi unatakiwa makini sana kwa kila kazi ambayo nitakupatia. Sio, umenielewa?
Sawa, nimekuelewa.
Basi sawa. Nenda kaendelee na majukumu yako ya kila siku.
Kumbe makazi yao ndo yapo huko. Ngoja nikaangalie.
Huku na unafanya nini huku? Alafu mbona miguu yako imefungwa hivi?
Naomba nisaidie maji.
The black tide rises.
Kaka, mbona upo huku na unafanya nini huku? Alafu mbona miguu yako imefungwa hivi? Mimi nilikuwa nawafuatilia samaki hao hao. Sawa, unaniahidi utanisaidia kupata samaki?